They are taking.
Naam, tuelekee katika eneo la Nyanza. Maandalizi yanapamba moto katika kaunti ya Migori, huku eneo hilo likijitayarisha kuandaa toleo la tano la tamasha la Piny Luo linalotarajiwa na wengi. Gavana wa Migori Daktari Ochilo Ayacko amedokeza kwamba kaunti hiyo tayari imeweka mipango yote muhimu ili kuhakikisha kwamba sherehe ya kupendeza na ya kukumbukwa. Tamasha hilo la kila mwaka ambalo huunganisha jamii ya Wajaluo kutoka mikoa mbalimbali nchini linaendelea na jukumu kuu katika kuhifadhi utambulisho wa kitamaduni, kukuza umoja na kuonesha utajiri wa urithi wa jamii hiyo.
Cultural celebrations are for young people. It is young people who need to have the knowledge because they have never had it. The economic opportunities, the opportunities are there, are as much available for the young people as they are available for other people. So I want to call upon young people. This is your opportunity to understand yourself and your people. The Piny Luo celebration is a celebration that brings the Luos globally together. The Luos in diaspora, in any nation outside Kenya, largely Tanzania, Uganda, South Sudan, Ethiopia, DRC, Central Africa, and others who may not be in Africa. So we are expecting a large number of guests. We are expecting representation from all those areas. Locally, we are expecting our president on the 17th. We are expecting other top cabinet leaders. We are expecting our political leadership, including the ODM party leader, who is also the patron of Piny Luo. We are expecting Mama Dr. Canon Ida Odinga, among other dignitaries. We also expect representation from various embassies, including the Chinese embassy.
Naam, ulimwengu ukiendelea kuwa